Haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni kuvuka mpaka. Jinsi ya kuvuka mpaka. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba kila mtu amewekewa mpaka. There are restrictions, limitations, barriers ahead of every one of us. Kwa hivyo lazima kuwe na njia ili upate kuvuka hiyo mipaka. Kwa sababu liwe liwalo, tutafika. Ambia jirani yako tutafika. Tutafika kwa Baba. Ijapokuwa kuna mitego na mipaka imewekwa na shetani na wale ambao wanamtumikia, sisi ambao tu wa Mungu aliye hai tutafika. Hakuna jambo nzito kwake Mungu wa Israeli. Yeye awezaye yote ambayo mwanadamu hayawezi. Haleluya. Kwa hivyo tutavuka mpaka. Mpaka ni nini? What is a boundary? Is a restriction. The boundary says you cannot go beyond this line. Huwezi ukapita mpaka huu. Mpaka unazuilia chochote ambacho kiko ndani kisije kikahusikana na kingine ambacho kiko nje ya mpaka. Vivyo hivyo vilivyo nje haviwezi kuja kwako. Kwa hivyo ikiwa umefungiwa mahali ambapo kuna shida, kuna dhiki, huwezi ukatoka nje, kuna furaha na watu wanarukaruka. Utakaa humu humu ndani na dhiki na shida zako. Katika hali ya rohoni, kuwekewa mpaka ni kumaanisha you can go but not very far, kwa sababu kuna kizuizi. Eneo yako ya kuzunguka itakuwa hapo tu. Ni kama ng'ombe imefungwa na kamba, ikiwa ni mita 3 itazunguka hapo tu, itakula nyasi, itakuwa vumbi, itamaliza kila kitu. Na watu wengi wamefungiwa hivyo. Unaona mtu haendi mbele, haendi nyuma, hana mbele wala nyuma. Amesoma ndio, CV yake ni wao. Hata akiashiria kutaka kuajiriwa, wenye kuiangalia wanasema huyu ako wapi na huyu ametosha. Lakini kuingia tu katika boardroom, interview room, wanakutafuta wanakukosa, kwa sababu umewekewa mpaka. Pengine urudishiwa roho ya rejection. Awaye atakuona na kudharau na kutupa. Pengine akili zako zimekamatwa, uko na nguo nzuri, hata kuvaa vizuri huwezi. Manywele unakaa tu hivi tu kama rijioni akiwa makaburini, mandevu tu hunyoi. Hakuna mtu atakupea kazi ya kuangalia hivi tu, enda kwanza ukajiandae vizuri. Ni mipaka. Na hebu niwaambie wapendwa, hakuna kitu kibaya kama mpaka. Rohoni unaenda unapata passport, wakati tu wa kwenda tu American Embassy kupata visa, wanakuangalia hivi, he is not fit, kwa sababu hata wasiwasi inaonekana vile hata nywele imesimama vile unaanza kusweti sweti, kutetemeka, yani unaonekana wewe si material ya kuingia ndege. Wanakudharau tu na kuwa cancelled. Mpaka ni kitu mbaya sana. Hallelujah. Nataka tuingie katika somo letu la siku ya leo. Our reference scripture is in the book of 2 Samuel chapter 2 verses 1 to 9, then 36 to 46. Basi siku ya kufa kwake Daudi ilikaribia. Akamwazia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi wewe uwe hodari, jionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, usishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo, Na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake aliolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hakutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. 5. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu bwana wa Suria, yaani alivyowatenda majemedali wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kumwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimuachie mvi zake kuchukia ahera kwa amani. Lakini wafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wewe miongoni mwao walao mezani, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijiria nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalomu ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Benyamini wa Buhurani, ndiye aliye nilaani kwa laana siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akachuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi huyo usimwachie, kwa kuwa wewe umtu wa akili, nawe utajua ukupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Twende 36. Hiyo hiyo 36. Tena mfalme akatuma watu akamuita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humu kwenda mahali popote, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa. Damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama ulivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huku Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Suleimani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu akamuita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa. Nawe ukaniambia neno hili nililosikia ni jema. Mbona basi huku kishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliona moyoni mwako uliotenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Suleimani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele ya Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Suleimani. Haleluya. Basi tumesoma mahali parefu, lakini tafsiri itakuwa nyepesi sana. Haleluya. Huyu ni Daudi mfalme, na amezeeka, na ako na mtoto Suleimani, anataka kumridhisha ufalme wake. Basi anamwambia kama jambo la induction, kumwambia kazi inafanyika hivi, usifanye hivi, usiondoke hapa, fanya hivi. Akamwambia, wakati wa utawala wangu kuna watu ambao ningependa udili na wao sawasawa. Mmoja ni Joabu. Aliwaua majemedari wawili, si wakati wa vita. Aliwaua tu kiholela tu, akarowesha mshipi wake na viatu damu ambayo isiyo na hatia. Wewe uko na akili Suleimani, nataka utende vile upasavyo kutenda. Akaondoka hapo, akamwambia kuna watu ambao ni wana wa Bezerai, watoto wazuri hawa. Hebu tuwapigie makofi watoto wa Bezerai, haleluya. Akamwambia, unaona watoto wa Bezerai, wakati nimetoroshwa na kaka yako Absalomu, wakati niko na shida, wakati nilikuwa na njaa, wakati nilikuwa nimetoroshwa, niko nje, sina nyumba, niko jangwani, wao wakaniletea chakula na matunda na vinywaji, refreshment. Ni watu wazuri hao. Hao wasiwahi kosa kula mezani mwako. Sioni vizuri? Sioni. Haleluya. Kwa sababu ikiwa uko mezani kwa mfalme kila wakati, utatembea kama mfalme, utabebwa kama mfalme, utakula kama mfalme, utavaa kama mfalme, hakuna shida. Na hivyo ndivyo Yesu anataka tukae, kwa sababu ametupigania vita. Sio tukukaa tu kwa watu ambao wako na shida, wanaonekana wamefinyirika, wamegandamizwa. Anataka tukae watu ambao wako na furaha na ushujaa, kwa sababu tunajua mali yote. Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia hii yote na vyote viliomo tuvionavyo na ambavyo havionekani ni vyake, na sisi tu wake. Tunastahili kufurahia mali hii yote. Haleluya. Hao wana wa Bezerai wakakaa mezani ya Suleimani, wakaweza kujivijari na kufurahishwa. Akamwambia, sijamaliza Suleimani mwanangu, kuna mtu ambao jina lake ni Shimei, na huyo ndio atakuwa mafundisho yetu siku ya leo. Hatutaongea juu ya Joabu, hatutaongea juu ya wana wa Bezerai, tutaongea juu ya Shimei. Sema Shimei. Sema Shimei. Shimei was a Benjamite from Gera. Na huyu mtu, sikia, was in the family lineage, alikuwa mtoto mjukuu wa King Sauli, mfalme Sauli. Na wakati Sauli ameondolewa katika milki, aliyerudi katika milki ni Daudi. Daudi akawa mfalme. Na unajua Sauli hakumalizia vizuri. Kuna watu maishani wanaendelea vizuri, wanakuwa na mali, Wanakuwa na cheo, wanakuwa watu ambao ni tajika kila mahali, yule ukitaja jina tu anafahamika. Lakini mwisho anamalizia vibaya sana. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti mpendwa, Baba, katika jina la Yesu, naomba ukanisaidie ewe Roho Mtakatifu, ili nifanye kuendelea vizuri maishani na kumalizia vizuri. Ninapinga, ninaondoa, ninaangusha roho yote, vitu vyote ambavyo vinaweza kunizuia nisikamalize vizuri katika jina la Yesu. Hakuna kitu mbaya kama kumalizia baya. By the way, hakuna mtu atakukumbuka. Wanakumbuka uovu ambao ulifanya ili usije ukamalizia vibaya. Ili usije ukamalizia vizuri. Wanakuangalia, kwa nini aliendelea vizuri, mwisho mwisho amemalizia vibaya. Msichana anakaa mzuri, ni wa kwaya, ni itasesa, yeye amejipamba vizuri, mwisho mwisho tunasikia ati alitoroshwa tu na kimwanaume ambaye hata meno hajui kupiga mswaki. Alipigwa tu bode tu kama matatu na akakubali. Msichana amekaa miaka ameokoka. Mungu atusaidie. Shimei akawa mtu mwenye kukaa katika hila, kwa sababu alijua ufalme ulikuwa wa babu yake Suleimani. Kwa hivyo alikuwa akipenda kurudi katika ufalme. Waliokuwa katika mamlaka hakuwapenda. Conspiracy, hila. Na hiyo ndio inakaa katika siasa. Hiyo ndio inakaa katika siasa. Conspiracy. Kupangia mtu mabaya ili aanguke urudi katika kiti chake. Hiyo ndio kitu ambayo imeangusha makanisa mengi. Hata mengine nasikia mchungaji amewahi pangiwa. Na nimeshuhudiwa. Mtoto ana msichana anapewa pesa, aseme mchungaji alilala na yeye. Na hiyo mtoto yule msichana ni bikira, ni virgin. Na analia tu mbele ya wazee wa kanisa. Nalia hapa tu, naweka miguu tu. Ni yeye tu akanitoa tu akaniweka kwa gari. Mchungaji anatolewa katika madhabahu. Laana. Yule mtu atakuwa laana hata vizazi na vizazi. Akijua tu arudi pale pale katika madhabahu, abie wapendwa, nilipewa pesa hii kusudi nikaweze kuleta maneno ambayo sio mazuri kwa mchungaji, na mchungaji amsamehe na ambariki, yule mtu atapona. Viongozi makanisani hupangiana. Kiona huyu anafanya kazi ni kama hakutaka yeye awe hapo, wanapangiana, wanaangushana. Hila, conspiracy. Kwa hivyo Shimei ni roho, sio mtu. Mbia jirani yako, Shimei ni roho. Ni roho inatembea kila mahali. Na itakuonyesha vile ni roho mbaya sana. Sana sana. Tena ikiwa ndani ya mtu ambaye anatangaza ameokoka. Bwana Yesu atusaidie. Shimei siku moja ikawa kuna kijana yake Asana anaitwa Absalomu. Absalomu alikuwa mtu anapanga achukue mamlaka aondoe baba yake kutoka kiti chake cha enzi. Kwa sababu watu ni wengi sana Waisraeli walikuwa wanataka kuja kutafuta mashauri kutoka kwa baba yake Mfalme Daudi. Alikuwa anawangojea kwa geti, pengine ni hapo juu kwa barabara. Anauliza, je, umetendewa mazuri? Kesi yako imemaliziwa? Akasema hata sijamuona na macho. Walikuwa watu wengi, kulikuwa kuna chaguliwa watu wanaingia ndani. Anaingia mfukoni mwake, anampatia pesa, anamwambia na chakula, anamwambia kama Israeli kungekuwa mfalme, hii mambo yote haingekuwa shida. Katika hiyo njia akachukua watu wengi katika upande wake. He won a lot of people kwa kuwashawishi na njia hiyo. Na alikuwa na mpango. Alikuwa amepanga ili atafute watu aongoze rebellion, uasi katika umiliki ya baba yake. Na ikatendeka siku moja. Waliomsaidia, mmoja wa wale waliomsaidia ni kuhani aliyoitwa Ahithofel. Ambia jirani yako, Ahithofel ni mmoja ambaye alimsaidia. Na Ahithofel alikuwa ana uchungu na mfalme Daudi. Sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na kijana ambaye alikuwa ameoa mke ambaye anaitwa Bathsheba, ambaye anaitwa Uria. Na alikuwa one of the commandos, watu wa vita hodari katika jeshi la Israeli. Na wakati Daudi amechukua huyu mwanamke akawa na mimba, akataka Uria akufe, na akaandika barua. Uria akabeba death certificate akapelekea Joabu, kamanda wa jeshi, na akawekwa mbele mahali vita imechacha, na akapigwa mshale na akafa. Kwa hivyo Ahithofel alikuwa na uchungu sana, because that was a grandson. Alikuwa mmoja wa kupanga mipango ya kuondoa Daudi. Shimei naye alikuwa mwana wa Sauli ambaye alikuwa katika ufalme. Kwa hivyo katika mipango ya kumwangamiza na kumuondoa Daudi katika ufalme, Shimei na Ahithofel na wengine walikuwa katika hiyo mipango. Hapa ndipo Daudi anaambia kijana wake, huyu mtu mimi niliapia mbele ya Mungu sitatoa upanga wangu nimuue, lakini wewe mwanangu hukuwa hapo tuliapiana. Wewe uko huru, uko na akili, you have wisdom to execute that which that can revenge me. Unilipizie kisasi. Hakumwambia hekima ya kufanya mazuri, hekima ya kumlipizia kisasi. Na akamwambia hivi, mandamu huyu Shimei ako hai, ufalme wako hautadhibitika. Basi hapo Daudi akapumzika na akafa. Ujumbe wetu siku ya leo ni hii: kuvuka mpaka. Suleimani akamuita Shimei, akamwambia Suleimani, Shimei, sikia, kuna maovu ulifanyia baba yangu, kuna maovu ulifanyia baba yangu, ukamlaani wakati alikuwa ametoroshwa na kaka yangu Absalomu. Na hata wakati alikuwa anarudi, wakati alirudi katika kiti chake cha enzi, ukamlaani na ukamtupia mawe, ukamsihi baadaye asikakuue, na akasema hata kuua. Lakini mimi nitakutengeneza vizuri. Sasa wewe Shimei, uende katika Yerusalemu, ujijengee nyumba, uoe, ufanye biashara huku, ujivijali. Lakini hebu ajibia jirani yako, lakini ile siku utavuka mto Kidroni utakufa na utakufa. Shimei naye akasema, vema, vile umesema mfalme, nitatimiza. Basi Suleimani akarudi na akaenda. Huyu mwanaume akajenga nyumba, akakaa vizuri, akawa na servants watumwa. Baada ya miaka mitatu, wale watumwa wake wakatoroka, wakaenda mji mwingine, wakavuka yule mtu wakaenda. Huyu mwanaume naye Shimei akatafuta punda zake, akaanza safari, akavuka ule mto, akaenda kuleta watumwa wake, na akawaleta na akarudisha. Ujumbe uko hapa, andika point. Daudi alisamehe Shimei.
japokuwa kwa hila. It was just a postponement. Ni kitu tu kilirukishwa tu kidogo. Naye Shimei alikuwa na roho ile ile tu, lakini yake ni mbaya kwa sababu amelaani Daudi. Tena amesema hatatoka Yerusalemu, na ametoka. Tena watumwa wake wakiondoka hataki kuwasamehe. Oh, raba baba baba baba. When you don't forgive, there are demons that will follow you. Demons of destruction, demons of disfavor, demons of shame, and demons of death. Kama angewasamehe, angekaa tu Yerusalemu na aishi. Wewe umesamehewa, hutaki kusamehe watu. Yesu alitusamehe sisi, mimi na wewe, dhambi nyingi, mambo ambao hatungeweza kujinusuru. Na wakati mtu amekukopa pesa, amechukua mali yako na amekuahidi nitaleta siku fulani, unakimbia tu unaenda unamletea mapolisi, ananandiwa, vitu vyake vinaondolewa. Na hii ndio roho iko katika Kenya hii. Hakuna msamaha. Hata mabenki hamna msamaha. Watu wananadiwa tu, wanaletewa tu hata maneno mengine ya fuliza sijui nini katika masimu. Watu katika simu zao wamekopa, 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 hata deni hizi sijui zitalipwa na nini. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu lazima tukasameheane. Tulisamehewa dhambi nyingi sana na Mungu wetu. Hiyo ni point moja. Ukisamehewa, samehe watu. There is no way doors will open before you, ahead of you, if you don't forgive people. Milango itafunguka ya promotion wakati unasameheana. Milango ya kuolewa itafunguka wakati unasamehe watu. Milango, hey, Mungu atusaidie. Hata mtu akikutenda mabaya, aje, msamehe. Msamehe. Ikiwa kuna mafundisho, doctrine ambayo inahitajika kwa mwili wa Kristo, ni fundisho la msamaha. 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 Hata mke anatoroka kwa sababu hataki kusamehe mume wake, kwa sababu alipigiwa simu au akaona nini, some chats katika simu yake akaenda, au alisikia koti yake ina manukato perfume na hajui kama ni maperfume ya nini. Mungu atusaidie. Anasema mimi sitakaa na wewe, wewe uko na wanawake tu, wewe ni mtu wa mama. Msamaha. Msamaha. Na hii ni wewe utachukua hatua. Hakuna askofu, hakuna mchungaji atakuja akuchukue, samehe watu, samehe watu. Hapana. Ni kusikia sauti ya Bwana na kuelewa neno la Bwana. Pasipo msamaha hapana kuona Mungu. We must forgive. We must forgive, dear brethren. Oh, shala baba. Sijui ni nani hujasamehe. Sijui alikuambia nini, sijui alikufanyia nini. Msamehe. Na kusamehe ni kuashiria, kuachia. Ni kitu ulikuwa umekamata, you have released it. Kutoka rohoni umepata healing therapy. Unaponywa. Unapata uponyaji. Lakini ukiendelea kukamata vidonda vya tumbo, stomach ulcers zinakubana na unaanza kuwa mtu ambaye ulikuwa unasimama vizuri, unaanza kupinda kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Mungu atusaidie. Point number 2, andika hii. Tunamuona Daudi.
Daudi hata yeye alikuwa amejaa hila. Hakutaka kumuua Shimei, lakini hakumwashiria kabisa. Anapanga mpango na mwanae. Hii nikiondoka nilipizie kizazi kwa sababu sitakuweko. Na hii kitu ndio imeharibu wafalme, imeharibu wazee wa ukoo, imeharibu mababa ambao ni wa familia. Unapitisha, yani una transfer shida zako, vita yako unaiondoa, unakuja unaibadika mtoto wako akulipizie kizazi wakati utakuwa umeondoka. Unaona hii jamii alinifanya, alinifanya, alinifanya. Lazima na wewe ujipange vile utalipizia kizazi. Hebu usikia, nikuulize swali. Suleimani hakuwa mahali Shimei alikuwa. Na wakati amevuka tu mto Kidroni, Suleimani akajua. Ni nani alimwambia? Nitakueleza. Monitoring spirits. Ambia jirani yako monitoring spirits. Kuna maroho yanakufuata tangu katika utuboni wa mama yako. Wameangalia wakaona nyota yako. Huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa engineer, huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa hiki, huyu atakuwa mfanyibiashara shujaa. Na wanakufuata kutoka utumbo wa mama yako. Wakati unazaliwa, unaona wamama wanakuja wakifurahi ati wanakuja kuona mtoto. We, chunga ni nani mtoto wako anakuja kumuona. Aletewa manguo. Manguo yamesemeshwa yako na maneno ya kichawi kichawi. Unaletewa vitu, mtoto anaanza kuanzia hapo, anaanza kisirani, anaanza shida. Monitoring spirits, maroho ya kukufuata, yanakufuata kuanzia ukiwa mtoto, yanakufuata kuanzia chekechea, ukiwa katika shule ya msingi, yanakufuata, yanakufuata level zote ambazo utaenda kimasomo, level zote utaenda kimaisha, zinakufuata mpaka kilele, inakufuata tu mpaka kilele. Na ndiposa unaona watu wengine, mtu anaokoka anakuwa mtu ambao ako juu kabisa. Ukiwa pale juu, monitoring spirits zinakuja, maroho ambayo yanakufuata. Anakuja tu na kasindano kidogo tu anakudungua, unarudi pale chini. Pengine alikuwa mtu ambaye ni askofu, ni mchungaji, amezidi tu, ametenda dhambi za usherati, amedunguliwa, kitendo ya dakika 5, amerudi chini, amemalizika. Pengine ni mahali umeajiriwa, unaona vitu kama vimeeleaelea, si zako. Ambia jirani yako, si vyako. Hata vikieleaelea si vyako, ni vya wenyewe, achana nazo. Mahali umeajiriwa, hata ukiona fedha zimeanguka chini, chukua, patia mwenyewe. Siku hizi kuna CCTV, kuna jicho inakuangalia. Na wewe unafanya hivi hivi ati uonekani. Jicho hilo linakuona tu, inanakili na utafuatwa tu. Achana na vitu vya wenyewe. Achana na vitu vya wenyewe. Utakuwa mtu kubarikiwa. Sikia. Pointi hii ndio ya muhimu sana. Kuna watu wanalipa deni ya babu wa babu. Wengine wanalipa deni ya baba zao. Vitendo ambavyo vimerukichwa vikufuate ufinyirike. Lazima tukatae. Pia jirani yako, lazima tukatae. Lazima tukatae. Oh, rapashanda kana rabashanda. Oh, ropo sanda rabashanda. Hakuna kitu kimbaya kama kulipa kitu ambacho hujui unalipa kwa nini. Then unalipa. Unainuka tu wewe umesoma vizuri, unaenda unaajiriwa miezi mitatu unafutwa kazi. Unaoleka, unakaa mwaka mzima, unaleta mtoto, ukienda kuleta wa pili, unafukuzwa. Kila mwaka unaona watu wameendelea vizuri, mwezi wa 4 familia inazika mtu. Inazika mtu tu ambaye amesoma ni msomi. Mwezi wa 8 inazika mtu mwingine ambaye ni cousin.
Mwaka ukifika, badala ya kufurahia mwisho wa mwaka, unaona wanachanga pesa za kwenda India. Kuna mpaka umewekwa na lazima tukavuje hiyo mipaka kwamba hii familia haiwezi enda beyond 45 years. Inua mkono kwa kukasirika, sema Baba, katika jina la Yesu, mahali baba yangu alifika na akawezwa na mashetani, ikawa ni magonjwa akafa, mimi nitapita. Miaka ya baba yangu mimi nitapita, miaka ya baba yangu nitapita. Mimi sitakufa bali nitaishi, kusudi nikayatangaze mauzia ya baba. Nitaishi miaka ya Mungu. Siku ingine Mungu alisema nini? Mwanadamu atakaa miaka 120, mimi nitakaa miaka 120. Mipaka yote vujika, vujika, vujika. Mipaka iliyowekwa kwa sababu ya magonjwa, kansa wewe, saratani, shomeka, shomeka, shomeka. Korona wewe, shomeka. Fire, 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 fire. Taraka, taraka, divorce, divorce, shomeka. Niachie, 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 niachie. Magonjwa ya rohoni, ya moyo, niachie, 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 niachie. Kuvutwa kazi ovyo ovyo, niachie, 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 niachie katika jina la Yesu. Oh, rababa baba baba. Makushakataka na rabayantara rababa. Oh, soperabaraba shandara rabazai. Hebu sikia. You can get married, no children. Yani unaoleka hakuna mtoto, mpaka umewekwa. Unaona ni msichana mzuri kabisa, msupu. Mwanaume anakukujia, anakuambia nitakupatia nguo, nitakupatia pesa, nitakulipia nyumba, hata gari ukitaka nitakupatia. Anakaa na wewe, anakutumikisha, anakutumikisha, alafu anakudampa. Lazima hii kitu iondoke. Lazima tukasirike. Macho kata kata. Lazima tukasirike. Wewe sio mtu, wewe si chombo, wewe ni binadamu, fearfully and wonderfully made in the image and the likeness of God. Wewe sio kitu ya kutumikishwa ovyo ovyo. Wewe si kiatu, you are not a doormat. You are not a doormat. Kataa, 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 kataa. Jipende wewe, jipende wewe na useme mimi ni kama Mungu, sitatumikishwa na wanadamu ovyo ovyo. Hapana, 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 hapana. Kataa, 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 kataa. Shakata laba yantala lababa. Oh, roposeterekete riamarashanda rabasai. Yeah, ameweka mpaka. You can go this far, huwezi ukapita. Unaweza anzisha biashara na ukope roni katika banki fulani, lakini kwa wakati inastahili kuja kilele, unafirisika. Kataa kufirisika, maroho ya kufirisika, fire, fire, fire. Kaniondokee, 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 kaniondokee katika jina la Yesu. Wengine wanaanza safari, wanaenda Nairobi au Nakuru, na walianza vizuri, hawafiki katikati ya accident. Kataa, kataa maroho ya accident. Ni mpaka umewekewa, ni mpaka umewekewa. Kataa, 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 kataa katika jina la Yesu. Wengine, hebu sikia, wengine wanafanya nini? Wanafanya hivi kila wakati, wanakaa katika nyumba ambayo ni rented. Oh, Mungu atusaidie. Ukatoka ya matope, ukaingia ya mabati rented. Sasa uko nyumba nzuri. Sikia yangu akisema ni self confused. Ukaingia ingine self contained, kaingia ya room tatu, lakini ni renting, si yako. Lazima tuvuje hiyo roho, lazima tukajenge nyumba zetu. Lazima tukajenge nyumba zetu. Inua mkono, sema Baba, siku ya leo naomba, kwa sababu hii dunia yote ni yako na vyote viliomo, naomba unipe sehemu tu nikaweze kujenga nyumba yangu, nisikakae miaka yote tu ni ya kukodisha. Bwana kanihurumie katika Nyeri hii, kanihurumie Nairobi, kanihurumie Nakuru, kanihurumie Mombasa, kanihurumie Kisumu, kanihurumie Eldoret, kanihurumie katika kila mji, nipate ploti nikajenge katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Nyumba tutajenga, nyumba tutajenga, nyumba tutajenga, nyumba tutajenga. Haya, ya, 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 ya. Unaona mtu ameokoka, Najua tumeokoka na yule ambaye hajaokoka tutamuombea. Lakini mtu anaendelea vizuri, yeye anaiba kwaya, yeye ni intercessor, yeye ni wa praise and worship, ni kiongozi. Lakini shetani ameweka mpaka, huta enjoy ile inaitwa new creation. Ile inakuwa kubadilika. Mtu wa ndani abadilike, upate mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu wa kale angali anakusumbua na umeokoka, unaonjaonja pombe kidogo, unafuata fuata wanawake au wanaume wenyewe, unaendelea unafuta sigara, unaendelea unaona pono. Mtu wa kale angali anakutawala kwa sababu mpaka umewekewa. Lazima tuvuje mpaka katika jina la Yesu. Lazima tukapata new creation, tuwe viumbe vipya ambavyo vinatembea na nguvu ya wokovu, nguvu ya neno la Bwana, ambao ukiitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, Mungu anashuka, mapepo yanatetemeka, yanadondoka, yanaondoka. Ukienda kuombea mtu, unaomba katika jina la Yesu, pokea uponyaji. Mtu anapokea uponyaji, unakemea mapepo yanatoka kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni new creation. Mtu wa kale ameondoka. Ukilala sio habari ya kunyonga nyongwa na maroho ya babu na maroho ya nyanya. Akataa, sitanyongwa tena usiku nikilala, sitanyongwa tena. Ora papa barana kazai. Lazima ukasikia neno la Bwana mpendwa. Mtu wa kale lazima aondoke. The old man must go. Ugari unakasirika vile ulikuwa unakasirikanga. Unajua kuna watu wanakasirikanga, wanapata anointing nyingine ya kishetani. Mtu anadingiria, anadingiria, anatapika, anatapika. Hiyo anointing ikuja ya mtu ambaye ni wa kukasirika. Utaenda town Naivas na ununue vitu, kuja upike chai. Ako pale tu na anointing ya kutapika na kudigiria kudigiria. Unavaa nguo zako, unaoga, unatoroka. Mke anatoroka, mwanaume anaachwa pale tu. Akiamka kile atapata ni kuvuja vioo vyote, kuvuja TV, kuvuja vitanda, kila kitu. Na hajui ni yeye tu atakuja nunua. Utalala wapi ukivuja kitanda? Masufuria unatoboa toboa. Mtu wa kale lazima aondoke. Ambia jirani yako, mtu wa kale aondoke. Mpaka wa mtu wa kale, tumewekewa mipaka ati mtu wa kale haondoki, anakaa pale tu, harufu yake tunasikia. Sitaki mtu wa kale tena, sitaki. Haleluya. Shimei alikufa kwa sababu ya kuvuka mpaka. Ni watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya kuvuka mpaka. Ninasema rohoni there is an imaginary boundary, haionekani. Wewe utaoa. Waliosema wamekufa wako hai. Wewe utafanikiwa katika biashara yako, ni mpaka. Wewe uko na CV nzuri sana, utakuwa kuajiriwa miezi 3. Iko na wengi nimeombea, tumevuja hiyo mpaka. Huendelei. Na mtu anakaa tu chini tu. Mungu akipenda mwaka huu nitaajiriwa miezi mingi. Si ati Mungu anapenda. Amekupatia mamlaka na uwezo wa kukabiliana na shetani na kumwangusha na kumuondoa na kumuongoa na kumhamisha aondoke maeneo yako. Lazima wewe ukafaulu kimaisha. Lazima ukafaulu kimaisha. Kuanzia siku za Yohana Mbatizaji, ufalme huu si ufalme tu wa kupokewa na watu ambao ni hohehahe, ni ufalme wa nguvu, na wenye nguvu ndio watapokea. There is a kingdom of violence, and the violent, the strong will take it by force. Unafikiri Yohana angependa kung'olewa kichwa chake? Angependa kukaa na kichwa chake? Hakuna mtu kichwa leza ambaye anaishi. Kiking'olewa wewe ni mfu, umeenda. Lakini akafesi mfalme akamwambia, wewe Herode, wewe ni mzinzi. Kwa nini ukachukua mke wa Filipo ukamfanya mke wako? Naye Herode akasikia mabaya. Na mke huyu wa Filipo akasikia mabaya. Siku ya sherehe msichana wa Herode akadansi vizuri.
Na Herode akauliza kasichana, unataka nini? Akarudi kwa mama yake. Mama akasema kichwa ya Yohana. Ni kama alikuwa anataka supu. Atiwekwa katika chano iletwe. Ikaletwa. Unafikiri kichwa cha mtu, nabii wa mtu wa Mungu kikitolewa, wewe utakaa tu kwa nyumba tu, huamki usiku kuomba. Ukiambia kuja kanisani Ijumaa, kuja maombi, unasema tu niko busy. Najua niko busy. Najua niko busy. Najua niko busy. Na ile siku shetani atakukamata na kibiria. Mchungaji, niombeeko. Niombeeko. Pasi niombeeko. Niombeeko pasi. Hebu nikuambie mtu wa Mungu. Sasa nimekataa hiyo niombeeko. Mimi sitapiga magoti kwa sababu yako. Wewe unakula ugali na omena, unachiba, hutaki kupiga magoti. Mimi nikuje hapa nipiga magoti kwa niaba yako, na wewe uko na magoti na uko na mdomo na nimekufundisha maneno. Nimekataa. Lazima uombe, lazima upigane vita. Hata yule mtoto wako lazima umfundishe. Hii ndio potia pupu. Akienda mwaka wa pili, ingia katika choo. Hakuna mtu mzima anakaa katika poti. Ambia jirani yako hakuna mtu mzima anakaa katika poti. Lazima watu waondoke katika poti, watu wazima. Tumeokoka, tumebarikiwa, tumejazwa na Roho Mtakatifu. Ondoka kwa poti, ondoka kwa tabia niombeeko, niombeeko. Lazima ukuje katika kesha ya maombi. Kuja usiku uombe. Hutakufa, kwani sisi tumekufa? Hey. Hey. Roho ya Shimei haitaondoka hivi hivi. Hapana. Roho hii imewekewa watu wengi sana. Shakarabarabara. Oh, masitere peketeria roboshi. Hallelujah. Niamara shatara baburibasha. You're not a man, oh. You're not a man, oh. You're the God of everything. No one like you. No one like you, is it? No one like you. No one like you, Jesus. No one like you, Master. You're the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. You're the God of everything. No one like you. Mimi nimekataa chochote ambacho kiko ng'ambo ya mto Kidroni, nitavuka mpaka. Nitaenda bara Amerika, nitaenda bara Europa, nitaenda bara Asia, nitaenda bara Afrika yote, global nitatembea, ninavuja mipaka yote, navuja mipaka, navuja mipaka, navuja mipaka. Hebu simama na miguu yako, lazima tuvuje mipaka, mipaka yote tumewekewa lazima tukavuje. Sharababababababa makosetereketeria ribosololobozai rakoshakata. Wewe ndio unajua ni mipaka gani umewekewa. Kuna watu kila wakati wako na madawa kwa mfuko. Kataa, vuja mpaka wa kuwekewa mandawa. Kuna watu kila wakati wakiajiriwa wanafutwa kazi, vuja mpaka ule. Kuna watu pesa haikai kwa mfuko, wala la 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 baka sataka na rabashana, wanatumia pesa ovyo ovyo. Impulse buying, akiona kitu inapita ananunua kwa sababu hana mipango, amewekewa mipaka, fedha zake zikamsaidia. Watu wengine biashara akijaribu inaanguka. Vuja hiyo mipaka sasa. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Masochete, masochete, riakaraba, rakwa kwa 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 sataka naranta, riparira basaya.
Mimi nitavuka mto Kidroni, lazima tafuata baraka zako. I will follow my blessings, I will follow my promotion. Nitafuata, nitafuata, sitakaa hivi tu. Riesheke, riashoda, roposotoro, makwara dabada marabasaira, rikotekereketere, riparabababababa, oroposete, oroposete, roposetere, rakasata kanamasaya, repekesekete, rapasata kanamasa. Hebu sikia, hebu sikia. Kila pepo ambalo linakufuata, every monitoring spirit ambayo inakufuata ikuchunguze juu ya mambo yako, lazima sasa tuachilie kuchanganyikiwa kwa damu la mwana kondoo. Lazima tujifiche katika damu ya mwana kondoo. Lazima tuvunje na tuangushe mipango yote ya monitoring spirit. Inua sauti sasa, wanaokufuata. Ukitaka kununua gari wanajua, wanakupiga, wanakuvizia. Ukitaka kununua shamba, ukitaka kununua plot, wanakuambia najua unanunua. Ukitaka kuolewa hata hujatangaza, wanakuambia ninajua. Ukitaka kufanya kwenda ng'ambo, wanajua. Lazima uvuje maroho yote monitoring spirit. Vujika, vujika. Haribu CCTV kamera zao, haribu, haribu mawasiliano yote yao. Kaiharibu, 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 kaiharibu katika jina la Yesu. Kaiharibu, kaiharibu mawasiliano ya monitoring spirit. Kaiharibu, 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 kaiharibu. Yeah. Sharabadabadabadabada. Jambo ingine, ambia Bwana, mimi sitalipishwa maovu ya baba yangu. Mimi sitapata kutransferiwa maneno ambao ni ya kulipizia kizazi. Kataa, kataa kwa jina la Yesu. Hutafuatwa kwa sababu ya maovu ya baba yako. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Malaana yote, maroho yote ya uchawi ikatae kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Ora baba baba baba. Siku ya leo navuja mipaka yote rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. Navuja mipaka yote katika rohoni na mwilini, naivuja, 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 naivuja. Nitafurahia maisha, nitafurahia ndoa yangu, nitafurahia biashara yangu, nitafurahia mahali nimeajiriwa, nitafurahia afya yangu katika jina la Yesu. Uko hapa unasema, Pastor, nataka ukaniombee, nataka siku ya leo kuvuja mipaka yote. Uko karibu kuja katika madhabahu kwa haraka kwa sababu ya muda. Kimbia kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Shalabadabadabadabada. Roposeke, lazima tuvunje mipaka kwa jina la Yesu. Yeah. Asikiae maombi.
Ajibuye kwa moto.
Oh, makasata.
Bwana.
Wengine tuinue mikono yetu juu.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Mbinguni,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
mbinguni, sikiae maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Oh Mungu mbinguni, sikiae maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Oh Mungu mbinguni, asikie maombi. In the name of Jesus, I rebuke
Tunapoomba asikia, anajibu.
every barrier barrier I cancel. You go beyond your parents, I declare that you declare that you
Tunapoomba asikia maombi yetu.
I break every barrier.
Tunapoomba asikia, anajibu.
I break it in the name of Jesus. Family barriers, Rimoshek, anything inherited from your parents. I break every barrier, everything that you have inherited from your parents.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
In the name of Jesus Christ, I break it. I break it. I break it in the name of Jesus. I break every barrier in the name of Jesus.
Usikiaye maombi, ujibuye moto.
I break every barrier. Every barrier in the family. I break it. I break it in the name of Jesus Christ.
Bwana,
Shakadabadabadabadabada.
I break every barrier. Mpaka wote vunjika, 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 mipaka yote ya kijamii, ya kifamilia, ya ukoo, vunjika, vunjika, maneno yaliyonenwa na walio hai na waliokufa, vunjika, achilia, chia, chia, shakarabasatarabayanta, mpaka yote vunjika, mpaka yote, mpaka yote, mpaka yote, mpaka yote, vunjika, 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 mpaka yote, vunjika, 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 mpaka yote, mpaka yote, vunjika, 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 rapa shadaba, achilia huyo mpaka yote, mpaka ya kijamii, mpaka yote ya maneno walio hai waliokufa, achilia mpaka yote, o raba santa iliyowekwa, achia sasa, ripa shadarabas, mipaka yote, mipaka yote, vunjika, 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 mpaka yote, mpaka yote, ikavunjika, ikavunjika, mpaka yote, mipaka yote kimaisha, vunjika, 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 mpaka yote, vunjika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka yote ikavunjike kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, yupo Mungu mbinguni. Sema yupo Mungu mbinguni. Asikiaye maombi yetu. Tunasema yupo. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Ongeza sauti yako, yupo. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. Sema tunapoomba, tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, tunapoomba, tunapoomba asikia anajibu.
Rapa papa raba shantara raba saira, mipaka yote ikavunjike, riboroborobo shantara raba saira, mipaka yote, mipaka yote, mipaka yote ikavunjike, mipaka yote ikavunjike, mipaka yote ikavunjike, mipaka yote, mipaka yote ya mali zako, naziita mali zako, naziita mali zako, naziita mali zako, naita mali zako zikakuja, naita mali zako zikakuja, mipaka yote, mipaka yote, mipaka yote ikavunjika, mipaka yote ikavunjike siku ya leo, mipaka yote ikavunjike siku ya leo, rapa baba raba raba raba, mipaka yote ikavunjike leo kwa jina la Yesu.
Tunapoomba asikia usikiaye maombi, usikiaye maombi, unajibu kwa moto, Ewe Bwana, Bwana mwaminifu, usikiaye maombi, usikiaye unajibu kwa moto, ujibuye kwa moto.
Oh raba baba raba raba shantara. Yeah.
Baba mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa wapendwa wote katika jina la Yesu, kwa imani vunja mipaka yote ya kifamilia, ya ukoo, mipaka yote ya kifedha, ya promotion, mipaka yote imewekwa sababu ya magonjwa na maradhi, mipaka yote ya rejection, vunjika, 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 vunjika. Utaenda na utafika, utafaulu kimaisha, utaanzisha biashara na itafaulu, utasimama katika ndoa. Wewe ambao hujaoleka utaoleka na utasimama katika ndoa. Maisha yako itabadilika, imebadilika kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Unaweza kurudi kwa kiti chako. Yupo Mungu mbinguni.
Asikia anajibu.
Jibu napoomba asikia
Tunapoomba asikia maombi. Tunapoomba, tunapoomba asikia anajibu.
unapoomba asikia jibu,
Haleluya, anajibu maombi.
omba asikia maombi yetu.
Yupo, yupo,
Yupo Mungu mbinguni
sema yupo, yupo.
Mungu mbinguni,
Tunapoomba, tunapoomba asikia,
tunapoomba asikia
tunapoomba,
tunapoomba asikia
asikia maombi. Tunapoomba, tunapoomba asikia anajibu.
tunapoomba
Tunapoomba
asikia
maombi.
Tuishangilie Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya.